Wapendwa, natumaini ni wazima afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kutengeneza kikoti simple ambacho kitakuwa ni cha kuchanganyia. Unaweza ukavaa ndani nje, yani sehemu yote ambayo utapenda kuvaa utavaa. Sample ambayo nakwenda kutengenezea ni hichi kisweta changu. Unaweza ukatengenezea sample yoyote ile, kwa uwe na elimu ya ufundi ama huna elimu ya ufundi, unaweza kushona hiki kikoti. Kwanza nitakwenda kukunja mara mbili namna hii. Kisha nitakwenda kuchukua hichi kisweta changu, nimekikunja mara mbili pia, nitakwenda kukiweka hapa. Mkono sitaki uwe mrefu sana, kwa hiyo unaweza ukaamua mwenyewe kama unataka uwe nusu. Baada ya hapa, kinachofuata tutaitengeneza shingo kama ilivyo hapa, shingo kadogo. Baada ya hapo, nitanyosha mstari namna hii kutoka hii sehemu ya bega kuja huku, unaona. Baada ya hapo tutatengeneza zetu kiduara, kiduara namna hiyo. Lakini pia kwa huku pembeni tutakwenda kuongeza kama inchi 4, inchi 4, inchi 4. Kwa hiyo hichi kiduara kinapoishia tutakuja tuunganishe hii sehemu. Baada ya hapa, huku chini pia tutaongeza kama inchi 1.5. Unaona, tutaunganisha namna hii. Kwa unaweza kuona kilivyo, kama unaweza ukaamua kupa shape zaidi hii sehemu namna hii, yote sawa. Okay wapendwa, nimekata namna hii. Kwa hiyo kipande chetu ni hiki hapa. Nitakwenda kutoa sweta yangu, tabaki na hichi kipande, nitakwenda kukunja tena ili niweze sasa kutoa vipande vya mbele. Okay, nimekunja nimekiweka hiki, lakini kwa huku mnaweza kuona ni macha kama inchi 1, kwa sababu cha mbele kitakuwa na zipu, lakini sehemu zingine nitakwenda kukata kama kawaida. Lakini na huku pia nitaanza kama inchi 1, nusu inchi hivi, nitashuka kama nusu inchi, alafu nitalinganisha namna hii. Lakini kumbukwe kipande cha mbele huwa sehemu ya shingo inazidi kidogo, kwa hiyo tutashusha kidogo, lakini tutaitengenezea kaumbo fulani. Kaumbo kama haka namna hii. Kwa hiyo nitakwenda kukata pia hii sehemu ya shingo kwa ajili ya kipande cha mbele. Baada ya hapa, hivi ni vipande vyangu viwili vya mbele. Nitakwenda kukata kitambaa cha kuchanganyia. Nimeamua nichanganyie hiki kwa sababu hiki kidogo kiko kina kijivu. Kwa hiyo nitachanganyia hicho. Nitakwenda kukata vipande viwili tena kwenye kitambaa cha kuchanganyia kama hivi, na kipande kimoja kwa ajili ya nyuma kwenye kitambaa cha kuchanganyia. Alafu nitakapokwenda kushona kwenye hivi vipande vya suti, ndivyo nitakavyokwenda kushona kwenye vipande vya kitambaa. Kwa hiyo hiki ni kipande cha nyuma kama hivi, alafu nitachukua kipande cha mbele nitakiweka hii sehemu namna hii, alafu pia nitachukua kipande kingine cha mbele na chenyewe nitakwenda kukiweka sehemu hii. Kwa hiyo nitakwenda kushona kuanzia hapa sehemu ya bega mpaka mwisho, na nitarudi hii sehemu mpaka mwisho. Penda kama nilivyoambia, kwa kipande cha nyuma nimetoa kopi yake namna hii. Kwa hiyo hiki nitakitoa, kitabaki hiki, na kwa vipande vya mbele pia nimetoa kopi. Kwa hiyo kama ambavyo nitashona kwenye suti, basi na kwenye kitambaa nitashona hivyo hivyo. Ukumbukwe huku ni nje, hapa ni nje na huku ni ndani. Kwa hiyo nitaweka hivi, hii ni shingo. Halafu nitachukua vipande vyangu vya mbele nitaweka namna hii, nitaunga hapa, nitaanzia kushona kwenye shingo mpaka mwisho, na upande wa pili pia nitafanya hivyo hivyo, na hapa tena nitaanzia mpaka mwisho. Okay wapendwa, nimeshashona kama nilivyoambia, lakini pia nimekazia kwa juu. Unaweza kuona nimekazia sehemu ya bega namna hiyo. Kwa hiyo hiki ni kipande chetu ambacho kitambaa chake ni cha suti, hiki hapa, na hichi ni kipande chetu ambacho kitambaa ni material ya maua kama mnavyoyaona hapa, na chenyewe pia nimeshona hivyo. Kwa kitakachofuata hapa, tutakwenda kugeuza, tutakwenda kuvishona namna hii. Unaona? Tutaweka hivi, chukua na hiki kipande tutakwenda kukiweka hapa namna hii. Basi tutakwenda kushona kuanzia hii sehemu ya shingo, utashuka nayo mpaka chini, unaona, mpaka huku chini utashona, na huku pembeni pia utakwenda kushona, utashona kote, na huu upande utafanya hivyo hivyo mpaka huku nyuma. Huku nyuma unaweza ukaachia kisehemu kwa ajili ya kuja kufungulia ili tuje tufungue ndani nje. Okay, wapendwa, nimeshazungusha kote kama nilivyowaambia, lakini pia usisahau kukatia katia hivi ili kusaidia wakati wa kufungua. Lakini kwa huku nyuma hii sehemu sijapabana ili nipate sehemu ya kufungulia. Kwa hiyo nitakwenda kugeuza ndani nje, nje ndani kupitia hii sehemu namna hii. Kwa hiyo baada ya hapa mnaweza kuona huu ni upande ambao ni wa kitambaa na huu ni upande ambao ni wa kitambaa cha suti. Kwa hiyo nitakwenda kukazia kwa juu, utanyosha vizuri, alafu kisha maliza kunyosha utahakikisha unakazia kwa juu, uzi wako unapita kwa juu kote, mzunguko wote mpaka huku nyuma sehemu ambayo tumeiacha wazi. Ukiwa unakazia utaingiza kidogo kama nusu nchi, alafu utapita kwa juu, utapaunganisha. Okay wapendwa, kama mnavyoona nimekazia juu kote. Unaweza kuona nilivyokazia, uzi ulivyopita hata kwa ndani hivi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi somo letu limekamilika. Utaweka vifungo vile vya kugongea ambavyo unaweza ukavalia ukagonga kwa ndani ama kwa nje, unaona? Kwa hiyo unaweza ukaamua ukavalia huku vifungo vyako umeweka, na hapo utaweka ka kifungo kamoja kakubana hii sehemu. Ngoja nigeuze hivi, unaona ilivyo. Kwa hiyo hapo utaweka ka kifungo na hapo utaweka ka kifungo na hapo utaweka vifungo vyako vile vya kugongea ambavyo unaweza ukabana kwa ndani ama kwa nje. Kwa hiyo pia unaweza ukaamua kuvalia huku, vyote ni sawa. Basi kama kuna swali lolote usisite kuuliza. Asanteni.
Taarifa kuhusu.